بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutujalia kuiswali swala ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hiki cha magharibi, kwani kuna wengi ambao hawakuweza kuiswali swala hii, ima wengine wana dharura za kisheria au wengine wameona uvivu, wameshindwa na nafsi zao, wameshindwa na sheitani, wakabaki katika majumba yao, hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao waliweka nia lakini magharibi haikuwafikia, ima wengine wameondoka wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanasubiri kuzikwa. Lakini kuna ambao pia wamepata magonjwa ya ghafla, wamepata dharura za ghafla ambazo hawazikuwa nazo kabla ya hapo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi kuiswali swala hii ya magharibi kwa jamaa, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha kusikiliza maneno ya dini kwa ujumla, jambo ambalo tunasema mara kwa mara ni jambo ambalo halipendwi na nafsi. Nafsi haipendi kukaa katika vikao kama hivi. Nafsi inatamani na inapenda kukaa katika vikao ambavyo havina maana. Yaani mtu anaweza akatoka hapa ukamkuta yuko kwenye kijiwe, hana dharura yoyote, anakaa kwenye kijiwe anaongea habari za mpira, habari za Yanga na Simba, habari za siasa. Watu wanapiga stori hizo katika vijiwe mbalimbali, lakini anashindwa kukaa msikitini kwa ajili ya kusikiliza durusi kama hizi. Yaani akikaa anakuwa hana amani, nafsi inamshawishi atoke. Lakini pia shaitani hapendi kuwaona watu wanapata thawabu. Shaitani siku zote yeye anapenda kuwashawishi watu na kuyafanya yaliyokuwa mabaya, au kumshawishi mtu kukaa katika vikao ambavyo havina maana.
Utakuta mtu anapenda kukaa katika vikao kama hivyo, lakini hapendi kukaa katika vikao vya kheri kama hivyo. Kwa hiyo Allah kukujalia kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanakaa katika vikao kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza sharhu masailul jahiliya, tunakumbushana mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara, ili Muislamu aweze kujiepusha na mambo hayo. Mayahudi na Manaswara walikuwa na mambo kama hayo, lakini pia washirikina walikuwa na mambo kama hayo. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaja akayapiga vita mambo hayo na kuwatahadharisha Waislamu wasiwe na tabia hizo ambazo walikuwa nazo watu wakati wa ujinga. Leo tutaanza almas'alatu thaniyatu ba'da almi'a, mas'ala ya 102 yenye kichwa cha habari kinachosema ittihamuhum li ahli al-imani fi niyatihim wa maqasidihim, kuwatuhumu kwao watu wa imani, kuwatuhumu kwao Waislamu katika nia zao na makusudio yao. Ramyuhum atba'a ar-rusuli, kuwatuhumu kwao wafuasi wa mitume biadamil ikhlas, kwamba hawana ikhlas. Wanapofanya mambo fulani wanafanya tu, lakini hawafanyi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwatuhumu katika makusudio yao, katika yale ambayo wameyakusudia kuyasema kuyafanya, wao wanakuwa ni wenye kuwatuhumu. Wa talabi ad-dunya, kwamba wanawatuhumu kwamba hawa wanayafanya haya kwa ajili ya kuitafuta dunia. Faajabahum biqawlihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu kwa kauli yake pale aliposema ma alaika min hisabihim min shay, si juu yako ewe Muhammadi hesabu yao hata kidogo. Si juu yako ewe Muhammadi hesabu yao hata kidogo. Wa amthaluha, na mfano wake. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema min a'mali al-jahiliya, miongoni mwa matendo waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga, annahum yarmuna alfuqaraa, kwamba wao walikuwa wanawazulia na kuwatuhumu mafukara, biannahum ma amanu illa min ajli an yahsulu ala shay'in, kwamba wao hawakuamini isipokuwa wanaamini kwa ajili ya kupata kitu, kwa ajili ya kupata chochote, min matami'i dunya, miongoni mwa mambo yenye kutamaniwa katika dunia. Kwa hiyo hawa wanaojidai kwamba wao ni Waislamu, wao wana imani, wanawatangazia watu kwamba hawa hawana imani, hawayafanyi haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao wana makusudio yao. Kama qala alu fir'auna li Musa alayhi salam, kama walivyosema watu wa Firauni kumwambia Musa alayhi salam, huwa wa Haruna, Musa na Haruna, watu wake walisema watakuna lakuma alkibriyau, na ili muwe nyinyi watu wawili muwe na ukubwa fil ardi, katika ardhi. Yani hakuna kitu ambacho mnakilingania na hakuna kitu ambacho mnakitafuta isipokuwa nyinyi mnatafuta ukubwa katika ardhi. Waqala Nuhu, waqala qaumu Nuh, na walisema watu wa Nuhu kumwambia Nuhu, ma hadha illa basharun mithlukum, Hakuwa huyu isipokuwa ni mwanadamu kama nyinyi. Anajidai kwamba yeye ni mtume, hana utume wowote. Hakuwa huyu isipokuwa ni mwanadamu kama nyinyi. Yuridu an yatafaddala alaikum, anachotaka ni kwamba anataka kujipa ukubwa juu yenu, anahitaji kujipa ukubwa ili awe ni mkubwa juu yenu. Yarmuna al-anbiyaa, wanawatuhumu na kuwasingizia manabii, biannahum yuriduna sharafa wariasa, kwamba hakuna wanachokitaka katika ulimwengu huu isipokuwa wanataka utukufu na wanataka uongozi. Lakini ama kudai kwamba wao ni mitume wa Allah, maneno hayo ni maneno ya uongo, msiwasikilize hawa. Hakuna wanachokitaka isipokuwa wanataka sharafu, hakuna wanachokitaka isipokuwa wanataka uraisi, wanataka uongozi. Hiki ndicho kinachowasumbua. Kwa hiyo wanawatangazia watu na kuwaambia watu hivyo kwamba hawa hakuna cha utume, hakuna cha kutumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanachotaka, wanataka kuonekana kwamba wao ni wabora, wanataka kuonekana kwamba wao ni masharifu, wanataka kuonekana kwamba wao ni wayarumuna fuqara almu'minina, na wanawasingizia na kuwatupia maneno mafukara na kuwatuhumu mafukara wa Kiislamu, biannahum yuriduna alghina watharwata, kwamba wao wanataka utajiri, bitibaihim rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kule kufuata kwao kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna wanachokitaka isipokuwa wanataka pesa, isipokuwa wanataka kuwa ni matajiri. Fallahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala qala, anasema, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, usiwafukuze wale ambao wanamuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana wao walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukitaka tukusikilize na tukae katika darsa zako, wafukuze hawa maskini na mafukara, waondoshe katika darsa zako, sisi tutakusikiliza, sisi tutakaa pamoja na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ndo akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usiwafukuze wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, wanachotafuta wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na umaskini wao, pamoja na ufakiri wao, wao hawana wanachokitafuta isipokuwa wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha raddun alaihim, hiyo ni radi juu yao, hayo ni majibu juu yao. Biqaulihim, kutokana na maneno yao, fil mu'minina, kuambia waumini, innahum yuriduna dunya, kwamba waumini hawa hakuna walichokifuata isipokuwa wanafuata dunia, wanataka mali. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuriduna wajha, hao wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hao wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa athbata lahumul ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala akawathibitishia wao imani kwamba hawa ambao ninyi mnasema kwamba wanaitafuta dunia, wanatafuta mali, hakuna wanachokitafuta isipokuwa wanatafuta mambo ya kidunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kati ya hawa majahili, kati ya watu hawa na Allah subhanahu wa ta'ala, nani mkweli? Nani ambaye anachungulia nia za watu? Nani ambaye anakusudia yale yaliyomo katika vifua vya watu? Anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hao wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawa washirikina na Mayahudi na Manaswara Wao wanasema hawa wanatafuta dunia, wanatafuta mali. Nani mkweli kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawa wanadamu? Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkweli, anafahamu nia za watu, anafahamu makusudio ya watu kwamba hawa wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa tabia walizokuwa nazo watu wakati wa ujinga, wakiwepo Mayahudi na Manaswara na washirikina wa Kikuraishi na wengine, kwamba walikuwa wanawatuhumu Waislamu katika nia zao na makusudio yao, wanawatuhumu kwamba hawana ikhlas, nia zao sio njema. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu nia ya hao Waislamu kwamba nia zao zilikuwa ni njema, na yote waliokuwa wakiyafanya wanayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu hautakiwi kuwa na tabia hii, kumhukumu mtu kwamba mtu huyu hafanyi kwa ajili ya Allah, hana ikhlasi, hana imani. Mambo hayo mwachieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayefahamu ni nani mwenye nia njema na ni nani ambaye hana nia njema, nani ana makusudio mabaya na nani mwenye makusudio mazuri. Anayefahamu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si vyema kuanza kuingilia imani za watu na kuanza kuingilia nia za watu na kuanza kuingilia makusudio ya watu. Tabia hizo zilikuwa ni tabia za watu wakati wa ujinga. Muislamu hatakiwi kuwa ni mwenye kufanya hivyo.